Mtume Paulo akasema, this one thing I follow, kwa Kiswahili kitu kimoja tu nilichokiamini na kukifuata, hicho ndicho nitakachokaa ndani mwake. Yaani ameamini kitu kimoja, anakaa kwenye hicho. Wewe unaamini nini? Yesu anaponya. Kwa hiyo hata kama magonjwa yako ndani yangu, ninachoamini ni kwamba Yesu ana. Kwa hiyo nabaki na ugonjwa wangu, lakini najua Yesu anaponya. At the point, kuna sehemu tu hapo kwenye kona fulani, kwenye kona fulani ambayo sijaijua, nakutana na uponyaji wangu kwa sababu nimeamini Yesu anaponya. Nimeamka sina raha, nimekata tamaa na maisha, lakini Biblia inaniambiaje? Najua mawazo unayowazia, sema Bwana, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo kuna tumaini katika Mungu, si ndio? Nimeamka sina hela, mambo hayaeleweki, ramani hazieleweki, ninalo tumaini katika Bwana. Kwa hiyo wakati wowote atanionyesha future yangu, atanionyesha hatima yangu, atanionyesha baraka yangu. Usikae kinyonge, ukakata tamaa, ukajidharau, ukajiona hufai. Wewe nini bwana? Una Mungu afu unaona unajiona mnyonge. Wewe nini bwana? Unakaje yani? Kwa nini? Yaani sijielewi. Kodi ya nyumba, sijielewi. Ada, sijielewi. Sina hela. Okay? Huna hela. Huna hela. Figo zote mbili, macho yote mawili, pua, mdomo, masikio, miguu. Huna nini? Huna nini? Hela tu, si ndio? Hela ni unatengeneza wewe. Si anatengeneza mwingine huko. Alafu inakujilia. Amini itakuja. Sema amen. Yaani unaamka una kitu, nafanya hivyo, nasema huku hamna, huku je hamna, huku je hamna. Nasema nina nini moyoni? Nina Yesu. Money in the name of Jesus come. Unaita pesa katika jina la Yesu njoo. Nashangaa tuaise kuna dili mahali fulani hapo utafanya. Mwambie nilikuwa nalisubiri sana. Afu naliendea. Amen. Sasa unaamka huna hela, unaanza kusema sasa itakuwaje? Yaani tayari ushamwambia shetani fanya yako. Mimi mwenyewe nishajikatia tamaa, nishajikataa. Shetani fanya, anakukandamiza njui. Hatuwezi kumpa Bwana ujana wetu afu tukaibika. Amini kinachokuambia, hauwezi kumpa Bwana ujana wako ukaibika. Amen. Wakati wengine wako kwenye maisha yao wanafurahia maisha yao ya ndoa, maisha yao ya uchumi mzuri, maisha yao ya baraka, wewe umemkimbilia nani? Bwana. Hautaaibika milele. Amen. Unaweza kuona kama Mungu anachelewa kuja hivi. Nai, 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 nai. Mungu hajachelewa kabisa. Hautaaibika milele. Siwezi kuaibika milele, siwezi kuaibika milele. Kuna watu ambao ulikuwa unakunywa nao pombe wamefariki, wewe upo umeaibika. Wakisema fulani amekufa kwa pombe, wewe umekufa kwa pombe? Haujaibika. Kuna watu walidate na watu wakapewa maukimwi, wewe umedate na mtu ameondoka amekuacha, lakini amekuacha salama, umeaibika? Hautaaibika milele. Amen. Yaani unajua mngekuwa mnamjua Mungu vizuri wala msingehangaika. Kinachotesa watu wengi hawamjui Mungu anayemwabudu. Yesu anamwambia mwanamke mmoja kwenye kisima cha kutekea maji pale, anamwambia mnaabudu msichokijua. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaabudu wasichokijua. Yaani mtu yuko tayari kusema hivi, mimi nimeokoka, nampenda Mungu, naenda mbinguni. Muite chemba, mwambie huyu Mungu unayemwamini yupoje, unamjuaje? Hana point. So unaabudu usichokijua. Lakini kama unaabudu unachokijua, ukuu wa Mungu, uwezo wake, kwamba yeye ni baba yako, yani aliyeziumba mbingu na nchi ni baba yako. Na kama haitoshi, amekuchora kwenye viganja vya nini? Yaani anakujua kwa jina lako. Yaani kama mimi kwetu ananiita Dennis, Mungu ananijua kama Dennis. Mungu ananijua vizuri. So nikiwa na njaa, anajua kabisa kwamba idadi ya watu leo ambao hawajapata riziki, Dennis naye yumo. Ni nani? Ni mwanangu. Kesho inakuja.